The game against Bahir Dar City, it's very, very important for us. It's the first half because it's two games, and the game in Ethiopia, it's the first half for us, and we need to manage the first half with the smart. Yes.
Coach, how about your squad?
It's good. It's good. We are ready. We are ready for the competition. We know it's very, very, very important for the team, for the owners to pass the first round, and after we have time to prepare the second half.
For how long do you know the Bahir Dar City? I mean Bahir Dar FC, and what you're going to end against them?
About the team?
Yes, about the team.
We have some information. We have some information about the team. It's a good team with a good player individually with big abilities, technical, and like all teams, they have quality and they have default, weakness, and we try to use to exploit their weakness to have the good result.
The return of Yannick Litombo Bangala, what you're going to add in your squad?
Yannick, it's very good player, but for the moment he is not ready to play because he was injury, and since yesterday, since 2 days, excuse me, since 2 days, he start with the squad now. Before he trained alone. Now he joined the team, the group, but he needs time to recover his ability because the last season, in the end, he don't play more with Yanga. So we need the time to recover all abilities. We have 3 points, and it's good for the rest also for players because it's the time it's short from the game against Tabora and the game behind against Baha. So the situation with the game, the last game, it's good for us because we have more time to rest. Yes.
But thank you. We wish you all the best.
Thank you.
You are welcome.
Karibu.
Asante.
Karibia tena.
Kapteni Sospeter Bajana, mko airport lakini ni safari kuelekea Ethiopia. Mmejiandaaje?
Huyu kapteni.
Na hiyo ndio kazi.
Huyu kapteni anatugea content.
Na hiyo ndio kazi. Na hiyo ndio kazi mimi mfanye muda mrefu.
Ngoja kidogo. Kwenye makalio. Hapa.
Jamani, sasa bwana, si
Shusha hiyo watu wanakuja kuzungusha viduara kwenye sinema.
Kocha atamuita.
Ngoja bwana, kocha atamuita.
Twende.
Sospeter, mmejiandaaje na mchezo wa kimataifa na hapa mpo airport kwa ajili ya safari?
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwenda kuwakabili. Timu iko vizuri. Tuna mchezo wa kwanza kwao. Tumeshafanyia kazi mbinu zetu ambazo tunataka kuzitumia kwao. Tunahitaji matokeo kwao ili ikawe mechi rahisi pia nyumbani. So hatuwezi kwenda kudefend, tutaenda kushambulia na kupata matokeo kwao pia.
Sospeter, Azam FC mmekuwa kama mkishiriki kwenye mashindano ya kimataifa na sio kwenda kupambana, kwa sababu mmekuwa mkiishia kwenye stage za awali kabisa. Kama wachezaji, kitu gani mnazungumza kwa ajili ya kuvunja rekodi hiyo na kufanya vizuri kwenye msimu huu?
Si kama wachezaji pia inatuuma kuona kama tunakuwa tunaenda pia tunashindwa kufika hatua za mbali. Tumekaa tumezungumza, kila kitu kina mwisho, historia ipo kwa ajili ya kufutwa na kuandika historia mpya. Sasa tuko tayari kuandika historia mpya na tuko tayari kwenda makundi msimu huu, na nguvu zetu tumehakikisha kila mmoja wetu atoe kile alichonacho, nguvu zake zote aweke Kwenye mchezo huu kwa ajili ili kwenda qualify kwa ajili ya raundi inayofuata na kuangalia nini Mwenyezi Mungu katuandikia mbele yetu kwenye msimu huu.
Msimu uliomalizika tumeona kuwa kuna zile taratibu, kuna yale magoli ya mama na hivyo ikachagiza timu zetu kufanya vizuri katika mashindano haya. Msimu huu timu nne na tunatamani zote zifanye vizuri. Baada ya kumuona Bahir Dar Kenema, nini mlizungumza na wachezaji wenzako kama kapteni ili kuhakikisha mnaanza kupata ushindi hapa ili tuweze kusonga mbele na timu zetu zifanye vizuri zote katika mashindano haya?
Sasa ni mwazi tu, sijaona video yote ya kwao na wala sijafuatilia chochote, sijui chochote kuhusu wao. Sisi kama sisi
Hamjawafuatilia, hamuoni kutakuwa kuna ugumu kwa sababu Bahir Dar wanaonekana ni timu kubwa, imeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi msimu uliopita, achana na St George ambao watacheza kesho Champions League na KMKM.
nafikiri kuna timu ya video analysis wanalifanyia kazi hiyo. So nafikiri tutapofika kule tutapata muda wa kuangalia video zao, mechi zao. So na walimu watakuwa washaziangalia na nafikiri wataandaa mbinu nzuri ya sisi kucheza nao zaidi kwao. So tusubiri walimu watakachotuandalia na sisi tutakipokea na tuko tayari kukifanyia kazi.
Sospeter, unaamini kwanza hapa pressure ya mashabiki wa timu husika inaweza kachagiza timu kupata matokeo? Unaamini kwanza?
Inawezekana.
Pale mnapoenda kucheza katika uwanja wa BBC, uwanja wao mama, na unaingiza mashabiki takriban 25,000, unadhani hii itakuwa ina impact chanya kwa nyinyi kama Azam FC kukutana na timu ambayo haitumii uwanja wa nyumbani?
Mimi kwanza ni muumini ambaye naamini, napenda sana mashabiki waje uwanjani sana, kwa sababu mimi naamini washabiki wapo kwa ajili ya timu zote. Kama sisi tutasimama vizuri na kucheza vizuri mechi yetu, hao mashabiki hawatashangilia na huenda wakatushangilia pia sisi. So tunawaita waje kushangilia timu yao na huenda wakagawa kwa upande wetu pia.
Sawa sawa. Vipi lakini ukiangalia mwitikio wa wachezaji wako, wewe ndo captain, mwitikio wa wachezaji wako kabla mjaanza kupanda huyu mwewe, wanazungumza nini kuelekea mechi hiyo?
Kila mtu yuko focus, kila mtu yuko focus kwa ajili ya mchezo. Kila mtu anautaka mchezo na kila mtu yuko tayari kuisaidia timu kuhakikisha timu msimu huu inafanya vizuri, si ndani tu, hata kimataifa ibidi tufanye vizuri pia.
Tumeona mechi ya mwisho na ambazo umecheza kule katika dimba la Mkwakwani, ni kipimo tosha kuelekea mechi hii?
Ni moja ya maandalizi kwa sababu tuko na pre-season na ile ilikuwa ni moja ya maandalizi. So mechi za kule zimetusaidia, zimetujenga. Nafikiri tutaenda kuitumia kwa ajili ya mashindano haya ya kimataifa pia, kwa sababu ligi pia ishaanza. So ni moja ya maandalizi bora sana tumepata kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Bila shaka tutarajie mnarejea hapa na ushindi wa kishindo.
Ya, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu alichotuandikia. Sisi ni watendaji, lakini kila kitu anaandika Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tuko tayari kupambana, lakini alichotuandikia Mwenyezi Mungu tutarudi nacho.
Bwana Sospeter, tukutakia safari njema.
Amina, amina. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hapo.
Weka protokali sawa ili tuweze kushuhudia nani yupo ndani ya basi hili, nani anasafiri na timu kuelekea kule nchini Ethiopia. Tunajua Azam FC wana kipute hatua ya awali katika kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Bahir Dar Kenema katika mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na basi tayari imekwisha wasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport. Ni muda wa kushuhudia nani yupo na timu naye utajionea nani ambaye hayupo na timu hii leo kuelekea katika mchezo huo. Viongozi, benchi la ufundi la Azam FC lipo hapa, tutakwenda kushuhudia nani yupo ndani. Namuona James Akaminko, kiungo wa boli, midfielder hiyo kutoka Azam FC yupo hapa. Yahya mwana wa Zayide, vitasa hivi vya Azam FC, Yahya mwana wa Zaidi, lakini pia James Akaminko, ukimwita kiungo wa boli hujakosea. Maliku Ndoye naye yupo hapa, anauburuza ubegi wake mdogo mdogo kuweza kwenda kushuhudia pipa au yule mwewe waweze kupanda na kuondoka naye. Kipre Junior, Babu Zaka ndio huyu, Babu Zaka Chumwi muite hivyo. Sidibe huyo hapa, Jibril Sila namuona yupo hapa. Prince Dube Mpumelelo mwana mfalme kutoka kule Bulawayo yupo hapa. Mwamba huyo hapa Alassane Diao, nyota wa kimataifa, striker la boli na yupo hapa. Yupo hapa Alassane Diao. Daniel Amoah yuko hapa. Wote hawa wameungana na timu ama wapo tayari kwenda kupanda mwewe kuelekea kule nchini Ethiopia. Kukumbushe mchezo unachezwa pale Addis Ababa na ulipaswa kuchezwa katika dimba la Bahir Dar Stadium, lakini utachezwa pale Addis Ababa. Alassane Diao Nyota huyu wa kimataifa wa Senegal mwite Lukaku naye yupo hapa. Idi Suleiman Nado, Idi Nado yupo hapa pia, moja kati ya wachezaji wa kutegemewa wa Azam FC. Jibril Sila yupo hapa pia.
Fresh.
Huyu hapa Abdul Suleiman Sopu yupo hapa. Abdul Suleiman Sopu, moja kati ya nyota ama makinda wa kutegemewa wa Azam FC, lakini timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars naye yupo hapa, ni miongoni mwa wale ambao wanaanzisha safari kuelekea kule Ethiopia. Namuona Idi Nado, Idi Nado naye yupo hapa. Goalkeeper wa timu ya Azam FC naye yupo hapa, Ali Ahmada Abdallah Kheri Sebo Abdallah, mambo mazuri Sebo Abdallah Kheri naye yupo hapa. Namuona Faila Sufi, Faisal Abdallah, Faisal Salum, Feitoto naye yupo hapa. Ni miongoni mwa wale ambao watakwenda kuiungana na wachezaji wengine kuelekea kule nchini Ethiopia. Ni mchezo wa kwanza hatua ya awali dhidi ya Bahir Dar Kenema ambao utachezwa pale Addis Ababa. Ali Ahmada yupo hapa, lakini Yannick Litombo Bangala ndo huyu anasalimiana na ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Yannick Litombo Bangala yupo fiti, yupo vizuri ili kwenda kuianzisha safari ile ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bahir Dar Kenema.